Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako namna hii. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi tena. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Ibrahim Mbeleke kutokea Kigandu. Ninachunga kanisa la Saudi Baptisti. Ukifika Kigandu uliza Saudi Baptisti iko wapi, watakuelekeza sana. Bwana asifiwe sana. Karibuni sana Kigandu, Mungu awabariki sana. Nimefurahi leo kuja kuabudu kwa mzee wa Sauti ya Tumaini, mzee mwenye imani kali sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Waga nakutana na shuhuda zake mtaani kwamba mzee Kanunu, acha huyo sio wa kuchezea. Ana imani moja kali sana yenye msimamo. Kifuata imani ya huyu mzee utapiga hatua kama tulivyopiga sisi. Bwana asifiwe sana. Karibuni Kigandu na Mungu awabariki sana. Amina.
Karibu sana na Mungu akubariki sana. Mimi nazidi kumshukuru Mungu wa mbingu na nchi. Nikaze kidogo. Mahubiri yangu ni mapana, lakini nitazungumza kwa kifupi sana. Nina uwezo wa kutumia saa, na uwezo wa kutumia masaa mawili, lakini na uwezo wa kutumia dakika 15 na mkanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nimehubiri sio Tanzania tu, nimehubiri na kwa watu wanakuwekea na saa ukutani, wanakuwekea hapo, unapohubiri unaangalia, umeambiwa kwamba utahubiri dakika 15, ya mnakubaliana. Sasa ili usivuke wanakuwekea saa. Sasa ukiatienga, ukianza we mwenyewe utayajua mwenyewe, lakini nina uwezo huo. Mungu amenipa neema ya kuwa mwalimu. Kuna swali ambalo limenipa muda mrefu na niweze kulijibu. Kwenye redio nimeulizwa, kwa watu nikikutana wananiuliza. Baadaye nimefikiri ya kwamba nikamwomba Mungu nikasema pengine hili ni tatizo, watu hawaelewi ni watu wa aina gani watakao kwenda motoni, ambao hawataingia katika ufalme wa Mungu. Amen. Yawezekana na wengine tuko hapa, uko hapa, lakini huendi mbinguni. Yawezekana kuna wengine tunahubiri lakini mbinguni hatuendi. Hilo lipo, wala sio shida. Biblia imetaja makundi manane ya watu ambao watakwenda motoni, maana yake hawataingia katika ufalme wa Mungu. Na watu hao wametajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21. Ukisoma kitabu hiki, mimi napenda sijui nani anisomee, naweza hata mimi mwenyewe kusoma, bado macho yanafanya kazi. Kuna mstari mmoja tule wa 8, Biblia inaeleza makundi manane. Ngoja nisome. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya ngapi? Ya pili. Maana yake waoga, wasioamini, wachukizao, wauaji, wachawi, waabuduo sanamu na waongo wote wasitegemee mbingu ng'o. Leo na mawili magumu, mbona mnipigie vigelegele? Sasa alikuwa anaimba usilie, watu wakashangilia sana. Kwa hiyo lazima tuhakikishe uko wewe katika kundi au hauko kabisa. Na wiki zinazofuata nitakufundisha watu watakao kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza habari za waoga kama kundi la kwanza, ni watu ambao wakiingia kwenye majaribu wanaogopa sana, wanaona kana kwamba Mungu amewaacha. Ni waoga.
Watu wa aina hiyo ambao wanaitwa waoga ni watu ambao wanaona matatizo tu kila wakati, yaani hawezi kuona jema hata moja. Watu waoga ni wale wanaokata tamaa kabisa anapoingia katika shida. Tena Biblia inasema watu wa aina hii huwa wanasikiliza maneno ya watu na kuacha imani. Hao wanaitwa ni waoga. Na Biblia inasema hawataingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Nitalijibu baadaye. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6, Elia uje unisomee. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 17, utamwona mtu mmoja aliyekuwa mtumishi wa Elisha, mtu aliyekaa na nabii miaka mingi, mtu aliyekuwa anatembea naye kila wakati, mtu ambaye alikuwa ameona ishara nyingi Elisha anafanya. Lakini ngoja tuone kilichotokea kwake. Elia, umefika? Bado anatafuta, usiandike. Anataka achukue nondo, huwa tunaita nondo. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15. Mpeni maiki. Karibu.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 mpaka wa 17.
15 mpaka 17. Yes.
Biblia inasema, hata asubuhi na mapema
Asubuhi na mapema
mtumishi wake yule mtu wa Mungu
mtumishi wa yule mtumishi wa Mungu Elisha akaondoka, akatoka nje.
alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu
Kumbe akakuta jeshi la watu,
na farasi na magari
tena yana farasi na magari na watu,
wameuzingira mji ule.
tena wamemzunguka Elisha katika mji wake kabisa.
Mtumishi wake akamwambia,
Yule mtumishi aliporudi kwa Elisha
ole wetu
akasema, ole wetu Bwana wangu, kwa maneno mengine twafa,
bwana wangu, tufanyeje?
tutafanyaje? Maana yake ameona jeshi, amekata tamaa, ameogopa. Tabia ya watu wengi wanapoona kitu, wakiona magonjwa, wakiona kupungukiwa, wakiona shida, huwa wanaogopa, wanakata tamaa mpaka wanamwacha na Mungu. Hawataingia katika ufalme wao. Lazima nikufundishe ukweli kabisa. Woga ni dhambi. Nyinyi dhambi zilizozoeleka sana ni wazinzi. Wazinzi hawataurithi ufalme wa Mungu, na wale walevi. Wala Biblia haijasema walevi hapa. Waoga. Akipata shida kidogo tu, akisikia tu kabundi kanatafuta panya, anakesha anaanza toka, nimekuona, nimekuona. Maneno mengi walokole mpaka inashangaza. Ameogopa, halafu na matokeo yake sasa anaanza kutafuta msaada kwa watu. Ndio sababu mnaibiwa, mnadanganywa. Ndio sababu na sisi nikahubiri kwenye redio nikasema imekuwa kama yani wachungaji sasa hivi tuna shida, ni kana kwamba tumeajiriwa ni mahausigero. Kwa sababu wachungaji kila kitu mchungaji, panya akiruka ndani, mchungaji niombee leo panya wameruka sana. Mchungaji anaanza, baba toa panya, hajakaza wa mchungaji, baba hii leo mimi mtu ameinuka sijui nini, baba niombee leo, nimelala jipu mgongoni, leo nimelala kifua kimebana, leo kichwa. Yaani wachungaji mpaka wanafika mahali wanafunga simu. Kwani mimi ukinitafuta usiku utanipata Nyoshe. Unataka maombi, jiunganishe kwa 50,000. Mtu mmoja akaniuliza, baba, hivi yale maombi mazito kabisa yanayoweza kuondoa laana nyumbani kwangu nitoe shilingi ngapi? Niliogopa tu kwa sababu baba sijui nishuke na 300,000.
Yes.
Kwa sababu waoga hawana msimamo na Yesu waliyemwamini. Waoga hawawezi kusimama wao kama wao, kwa sababu mtumishi wa Elisha amekaa na Elisha miaka, ameona miujiza mingi, lakini anafika mahali anarudi anasema, ole wetu twafa, twafa baba. Elisha anamwambiaje? Hebu soma mstari unaofuata.
Akamjibu, usiogope.
Elisha anamjibu, usiogope katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nakwambia leo usiogope. Acha uoga.
Yes.
Kila kitu mmetuleteleza nyinyi, mtatufanya tusifike mbinguni nyinyi washirikina. Mpaka tumepanga gredi za maombi. Maombi madogo madogo ya kawaida 10,000. Maombi ya katikati kidogo kama ya nusu saa 30,000. Maombi mazito ya kuhamisha milima ulionayo 100,000. Hivi na kwenye Biblia hayapo, mmetuleteleza nyinyi wenyewe. Waoga hawaingii katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia wewe usiogope. Anamwambiaje? Neno lingine,
Maana walio pamoja nasi
maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao, katika jina la Yesu.
ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Ungeangalia jeshi la malaika linalokuzunguka, ungeangalia Roho Mtakatifu anavyoshughulika na wewe, ungeangalia Yesu alivyokukumbatia. Oh, una jeshi kubwa kuliko wale wanaokuwazia mabaya, una jeshi kubwa kuliko wale wachawi, una jeshi kubwa kuliko wanaowaza watakuua mwaka huu. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Halafu akaomba maombi gani Elisha? Akafanyaje?
Biblia mstari wa 17 inasema,
Biblia mstari wa 17 inasema Elisha ikabidi sasa amuombe Bwana.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi
Akasema hivi, E Bwana, ninakusihi Mungu wangu,
mfumbue macho yake
mfumbue macho yake ya kiroho ya ndani Sengeleti,
apate kuona.
ili apate kuona na Elia.
Bwana akamfumbua macho
Uzuri akafunguliwa macho yule mtumishi,
yule mtumishi, naye akaona.
anaye akaona. Kuna nini aliona?
Na tazama,
Alipotazama vizuri, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto.
Alipoangalia ulinzi alionao, farasi za maadui zilikuwa hazina moto, lakini farasi zilizozunguka nyumba ya Elisha zina moto, zimezunguka. Akashangaa. Nami nasema leo ufumbuliwe macho yako ya kiroho uone nguvu iliyo katika Yesu Kristo Bwana wa majeshi. Amen. Mhubiri wa kina mama alisema bado mnaona kama miti, oneni vizuri, kwa sababu huyu alipakwa tope akaulizwa unaona nini? Wakati Yesu amesimama mbele yake, hebu njoo hapa Elia. Yesu sasa, huyu sasa kipofu sasa. Yesu yuko hapa sasa, huyu mimi ni kipofu sasa, au huyu ni kipofu sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa namuuliza sasa kipofu, unaona nini?
Ninaona watu kama miti inapanda na kushuka.
Sasa aliyemwona mti wa kwanza kumwona aliye mbele yake ni nani? Sasa aliyemuona wa kwanza kama mti ni Yesu aliyekuwa amesimama mbele yake. Sasa wanamuona Yesu kama mti usioweza, uliosimama. Mtumishi wa Elisha alipofunguliwa macho akaona vizuri, aliona majeshi ya moto yamezunguka kilima chote. Akatazama akaona nguvu ya Mungu imemzunguka Elisha, akashangaa. Kama Mungu angekufumbua macho ukaona uwezo ulio nao, usingedanganywa. Mtu aliyeokoka, ndio maana Biblia inasema huwa anayatuma majeshi, maana kuna malaika walinzi wa watakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu na jeshi lake huwa anashuka kwenye nyumba za watakatifu. Yesu mwenyewe huwa anashuka, anamwatamia mtu wake. Oh, sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo aliye ndani yetu. Unaogopa nini? Waoga hawaingii mbinguni. Kama wewe ni mwoga wa mapepo, unalojibu sasa. Kama mtu akikutishia, kwa mfano watu eti mtu anainuka tu anaanza kukwambia, usinichezee mimi, unanijua? Kwani tulizaliwa pamoja, sikujui? Mimi nilizaliwa sehemu nyingine, unaniuza ninakujua, sikujui. Utaniona nikuone wapi? Si tunaonana? Fanya. Mtu wa Mungu anajiamini. Mtu wa Mungu hata kama watoto wake wana mapepo, anasema ara, familia yangu haiwezi kuwa na mapepo, na kwa njia hii nitahakikisha pepo hawakai kwa watoto wangu, maana Yesu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwahi kumwambia babu, mganga wa kienyeji, babu sio kanunu, alikuwa anaitwa Kimasa. Nilimwambia wewe unawadanganya. Akaniuliza, ninawadanganya eh? Wewe mtoto wewe si mtukutu unanijua? Na kujua ni Kimasa ila unawadanganya. Nilipokuwa nikamwambia wewe utakufa vibaya. Ni muongo wala huna nguvu yoyote. Watu wakaanza, hii huyu mtoto ana kiburi, ati anamkataza. Hii huyu amemaliza wengi, amemaliza wengi, na mimi nipo mpaka leo sasa. Nilipofika Tabora nikamkuta yule mzee wa usiku wa manane, eti yuko kwenye kachumba anafanya cheke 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 cheke. Nikaenda nikamwambia Mayunga, wewe unawadanganya. Hapo hapo che. Akaniambia, mchungaji, mimi bwana, na watu wenye magari wanakwenda kwa mtu ambaye ana nyumba ya nyasi. Wewe una gari la Toyota la mamilioni, yeye ana baskeli haina madigadi, halafu unaenda kwake eti akakusaidie. Wewe una akili timamu? Nikamwambia unawadanganya. Akasema ile mara ya kwanza akaniambia, wewe umetokea Mwanza eh? Unafikiri nawadanganya eh? Unaona wote hawa ni wajinga. Nikamwambia ni wajinga. Mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akamwambia Yesu ndiye nani? Nikamwambia unataka kuthibitisha eh? Nikasema unakubali tuombe pamoja? Akasema omba. Nikasema hapa hapa. Nilipolitamka jina la Yesu akaona. Baadaye amejikuta mke wake ameshangaa, na watu wote waliokuwa pale pale chayo wanashangaa, wale waliokuja kutibiwa. Nilipo anazimu anasema, baba, ngoja nikupe mkono, utakuja siku nyingine. Nikamwambia okoka. Huyu Danieli huyu wa usiku wa manane, huyu mchungaji naye mpenda kweli kweli. Na ndio maana anasema wachawi jisalimisheni. Wa kwanza aliyejisalimisha ni yeye.
Maliza ili nihitimishe wanafunzi wangu. Kundi la pili, na wewe kama una nani utafuatia vifungu hivi. Kundi la pili ni watu wasioamini. Leo tunaongea mawili tu haya. Watu wasioamini. Wasioamini ni watu ambao wana mashaka na ukuu wa Yesu na utendaji wake. Watu wasioamini ni watu ambao wanaliona neno la Mungu halitoshi mpaka waambatanishe na kitu kingine. Hao ni watu wasioamini. Watu wasioamini wasipoona kwa macho hawawezi kusadiki. Ndio sababu watu sasa na mitandao imekuja. Nikashangaa, nikaona watu wameletewa majivu kwenye mitandao, wanatoa laana. Yeye anayewaambia watoe laana, yeye amevaa nani kanzu nzuri na msalaba, ana maji kama hii. Wenyewe wameambiwa walale chini, wanakaa sasa, wanapiga mara vichwa, toka laana kwenye kichwa, toka kwenye mikono, wanachukua majivu wanaruka. Sasa mwingine kwa bahati mbaya kabisa alikuwa nayo mengi, akajimwagia, ukimwangalia kama katuni hii ina sensi kwenye kichwa. Je, Wakristo mliokoka mmepotelea wapi? Wengine akawa amenionyesha Dennis, eti wanamwambia shetani arudishe pesa, wana fimbo wanapiga sasa, narudisha, narudisha, pa, wanapiga chini, narudisha, pa, wanapiga chini, wote wamegawanywa fimbo. Shetani ana hela, arudishe kwako, yeye hana shida nazo. Halafu nani aliyekwambia kwamba alipigwa na fimbo? Akili yetu imeshindwa kuamini. Nilikuwa nikisoma kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 20, nikamtazama mtu mmoja alikuwa anaitwa Tomaso. Tomaso alikuwa na shida hii. Tomaso, nataka usome baba hapo Yohana 20 mstari wa 25 mpaka 27. Tusome haraka haraka halafu nimalize na kumaliza. 20:26.
Basi baada ya siku 8
Baada ya siku 8 za Yesu kufufuka,
wanafunzi wake
wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejifungia ndani ya nyumba na Tomaso alikuwemo ndani.
walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu
Baadaye mwana wa Mungu Yesu akaja na milango ilikuwa imefungwa kabisa.
na milango imefungwa, akasimama katikati,
Akajitokea amesimama katikati kama hapa paa, akasimama mwana wa Mungu akawaambia neno gani?
akasema, amani iwe kwenu.
Amani iwe kwenu.
Kisha akamwambia Tomaso,
Kisha sasa kumbe amefuatwa mtu asiyeamini, akamwambia Tomaso, lete kidole chako Tomaso,
lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu,
uje ukaweke kwenye mikono yangu itazame.
ulete na mkono wako
Leta na mkono wako mzima mzima, weka kwenye ubavu nilipochoma mkuki,
uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini,
ili usiwe mtu asiyeamini, bali aaminie.
bali aaminiye.
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda mwandishi Yohana. Usiwe mtu asiyeamini, bali aaminie. Kwa nini mpaka unakuwa kama Tomaso? Ndio sababu sasa tumetengeneza keki. Si unataka kuona keki, wanakula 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 za upako. Ndio maana tumetengeneza na mafuta, na ndio maana tumetengeneza na maji. Si mnataka kuona? Baadaye tutatengeneza mihogo. Si mnataka kuona? Na watu waliochanganyikiwa wanamiminika we. Ina maana Yesu aliyeko ndani hatoshi mpaka uweke na kitu kingine. Nani aliwafundisha Biblia ya hivyo? Yesu anamtokea Tomaso anamwambia hivi, njoo uweke vidole vyako kwenye misumari yangu, uweke na mkono wako kwenye ubavu wangu, ili usiwe mtu asiyeamini bali aaminie. Alipoambiwa hivyo Tomaso, Mstari unaofuata akatubu. Akasemaje? Alitubuje?
Mstari wa 28.
Mstari wa 28.
Tomaso akajibu akamwambia,
Tomaso akajibu akamwambia Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki.
Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona ndiyo umeamini.
Waheri wale wasioona wakasadiki.
Wana baraka wasioona wakaamini. Kwa hiyo anamwambia wewe Tomaso umeamini mpaka uliponiona. Ina maana kama nisingerudi kujitokeza kwako, ina maana ulikuwa umeasi. Mpaka umeniona ndio unaamini. Ndio unaanza toba za hapo hapo, Bwana wangu, Bwana wangu, Bwana wangu. Kama ninge, kwa sababu Yesu, Biblia inasema hivi, alipofufuka, ukisoma Mathayo, alichukuliwa juu mbinguni. Mimi wanauliza watu, mbinguni ni wapi? Watu wanafikiria kama mbinguni ni huko juu, wakati kule ni angani. Mbinguni ni hapa hapa. Yesu alikuwa akizunguka tu siku 8. Na tunaposema ameketi kwenye kiti cha enzi, wengine wanafikiria ni kule kwenye mawingu. Kwenye kiti cha enzi ni kwenye mioyo mitakatifu ya watu waliookoka. Ndiyo makao yake Yesu. Ndio maana Paulo anaandika kwamba msimhuzunishe Roho akae ndani yenu. Anaendelea kuandika, anasema hivi, si wewe unayeishi bali ni Kristo anayeishi ndani yako. Ina maana Yesu hakuingia moyoni mwa Yuda pamoja na Tomaso kwa sababu walikuwa hawaamini. Ndio maana Yuda alimwacha akaenda kujinyonga kwa sababu alikuwa haamini. Tomaso naye hakuwa na Yesu kwa sababu alikuwa hajaamini. Mimi wanasema Mkristo aliyeokoka aliye na mapepo huwa hana Yesu, anaigiza. Haiwezekani Yesu akae ndani na mapepo yakae ndani. Sijawahi kuona nyoka aingie kwenye nyumba ulale tu kwa sababu yumo nyoka, utalala. Kwanza kama una watoto 10 wote watainuka. Mimi nilikuwa nimeweka bomba langu pale la maji ya kuoga, nikawa nimelitoa nje, sikuliwekea connector ya kushuka, wakawa wanaingia nyoka wanakuja mpaka wanaingia. Wakiona nyoka wanaitana Lucy, mama anaanza nyie jamani, wote na wapangaji wanainuka, nyoka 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 nyoka. Ilikuwa hakuna kulala, kanyumba kale ukaenda ukaua kadogo tu, lakini wanapiga kelele, nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo, nyoka huyo, jamani, nyoka nyoka. Wanainuka na wanaume na wanajeshi wazima wanainuka kwenda kuua nyoka. Sasa swali, Yesu akae ndani, halafu na pepo likae ndani, halafu Yesu atulie, au anaangushwa na pepo pu. Huyo ni Yesu wako, sio wa kwangu. Hapana. Kitu kingine ambacho nimekishangaa, nimeangalia kwenye mikutano fulani, sipendi kusema, wakawa wanahudumiwa sasa wenye mapepo, wanaongea Baba katika jina la Yesu, katika na ubaya. Sasa ameweka beji za wahudumu, nikawa naangalia wanabeba sasa, wanapeleka kwenye mahali pa maombezi. Sasa mhudumu mmoja amebeba mtu mwenye mapepo, anaenda anaenda, baadaye na yeye mapepo wakageuka wale wana maombi wenzake na wenyewe, toka pepo, toka pepo, toka pepo. Wakambeba na linani lake kwenye kifua, anaenda nalo lile ni nembo la uhudumu. Sasa mimi ngoja niende na nyumbani. Kama na walio na beti wanaanguka. Huu mkutano bati inashangaza. Unajua ndio maana watu hawaokoki.
Utanidanganya nini kama wewe uliokoka kuna mapepo na mimi nina mapepo? Tudanganyane? Kama wewe unaogopa wachawi tukiongea na mimi nisiyeokoka ninaogopa wachawi, si ni draw? Kamuulize Musa. Mpaka alifika mahali Mungu alimwambia neno gumu sana. Maana ni Farao lilikuwa na waganga. Alipoleta vyura na lenyewe likavileta, wakatoka draw. Alipoleta chawa na lenyewe likaleta, wakatoka draw. Musa akarudi kwa Mungu akamwambia hivi, Mungu, ikiwa Farao na yeye anafanya ninachokifanya ni mimi, je, ni nani ambaye ni mkuu juu ya dunia hii? Soma vizuri. Mungu akamwambia bado liko pigo moja. Akasema akawa anasubiri pigo la moja. Akafikiri sasa ni lile la kupiga maji yawe damu. Akaenda mwanamume na kifua kikubwa kwa Farao, lenyewe lina waganga na wachawi, akayapiga maji pa, yakageuka yote kuwa damu. Na ni Farao na maganga likafika, likayapiga pa, yale maji yakawa meupe. Musa akasema hapana, huyu Mungu nikamuulize vizuri. Alirudi tena akamwambia Mungu, wewe ni nani? Akamwambia mimi niko ambaye niko. Akamwambia wana wa Israeli, kwa sababu anashangaa. Baadaye akafanya pigo moja gumu sana la majipu. Wale waganga wakatutumuka majipu mwili mzima, hawakukaa, yanatumbuka usaha na nini. Yakaenda kwa Farao, yale maganga yakamwambia Farao, tumeona ya kwamba kazi ya Musa sio uchawi, ila ni mkono wa Mungu. Waambie waondoke. Biblia inasema Farao akawa na moyo mgumu, ndipo likaletwa pigo la kifo. Walikufa wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, zikafa ng'ombe zote za wazaliwa wa kwanza Misri mpaka porini. Na kitu cha ajabu, na mtoto wa Farao aliyekuwa anategemea kurithi kiti chake na yeye akafa. Farao aliamka asubuhi na mapema, hakuwaendea waganga tena. Akasema, akapiga magoti akasema, Musa, Musa niombee, maana sasa Misri ina kilio kikubwa, niombee kwa Mungu wako. Unaenda na nini? Ni Musa inasema tunaondoka mimi na wake zetu na watoto wetu na ng'ombe zetu na kila kitu na wafanyakazi tuliowapata huku Misri. Akasema chukueni kila mnachotaka na nini tena? Akasema na fedha na dhahabu chukueni. Yakaondoka na nguvu, na Israeli anaenda nchi ya Kanani. Leo Wakristo hawana nguvu yoyote, wamefeli, wamekwisha. Ukitaka kuwajua wasikilize wanavyoomba. Baba, nione mimi sio kama mimi ni mtoto tu. Baba, sifai kabisa mimi mbele zako. Angalia machozi. Yaani Mungu angalia machozi yako. Wakati wewe ulitakiwa kusimama kama mwakilishi wa Mungu mwenye imani iliyo thabiti, ukasimama mbele ukasema ya kwamba sitaki shida kwenye familia yangu, sitaki shida kwa watoto wangu, hata kwenye uchumi wangu. Ulisema Mungu utabariki kazi ya mikono yangu, ninaona kwamba umeshanibariki na katika jina la Yesu nimepokea. Halafu naenda na kutafuta soda ya baridi akunywa, tafuta na maziwa unashushia, alafu unasubiri baraka za Bwana. Halafu waliofunga kazi ya mikono, waliofunga kazi ya mikono yako, unawaona wanakuja, nikopeshe basi, nikopeshe. Wale waliokuwa wametengeneza madawa kwa ajili ya watoto wako wanakuja kuuliza watoto wako waliponaje? Unawaambia ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti ndio limeponya watoto wangu. Farao anafika mahali anamtishia Musa, anamwambia kwamba lakini mkienda kule mbele kuna hatari. Musa anasema hakuna hatari mbele ya Mungu wetu.
Unasimamaje? Wasioamini hawaingii mbinguni, wanaotaka kuona hawaingii mbinguni. Kama wewe ni mwenye imani ndogo ndogo, leo pandisha imani yako na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Kama ulikuwa unaogopa wachawi, unaona kwamba umeshindwa, Mungu amekuacha, leo naomba katika jina la Yesu macho yako yafunguliwe ili ulione jeshi ambalo limesimama mbele yako kukuinua. Na Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Nikifika mahali hapa niweke stop. Vifungu vingine utavisoma. Yesu alifika mahali hata katika ile Mathayo 13 ukisoma utaona wanafunzi wa Yesu wanapungukiwa imani. Hata ile Marko 9 nimeziacha ziko pale, utasoma hata nyumbani. Yesu anauliza, kwa nini mliona woga? Kwa nini mnaona woga? Akamuuliza Petro, kwa nini ulianza kutembea kwenye maji? Kwa nini uliogopa? Akamuuliza, kwa nini uliogopa? Wanafunzi wake anawauliza, kwa nini mlikuwa waoga? Akasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Na kama wewe una Mungu, ina maana unaweza mambo. Simama, mtakatifu wa Bwana. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana, Bwana anaweza
Kuni.
Imba kijito, kijito cha utakaso, amani kuoshwa, Baba namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata
Imba